Wananchi, mtupigie kura ili tuhakikishe kwamba Kwankonje mnatendewa haki. Kwankonje inakuwa sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwankonje inaunganishwa na barabara iliyo nzuri. Kwankonje inapata maji safi na salama. Kwankonje inakuwa na zahanati yenye dawa. Kwankonje inakuwa imeunganishwa kwenye umeme wa uhakika. Ndugu zangu, tunaomba kura zenu. Kuna wazee wa Kwankonje hapa ambao walipigania uhuru wa nchi hii kwa sababu walielezwa tupate serikali ya Mtanganyika iweze kupambana na maadui wakubwa watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Nini hali ya umaskini Kwankonje? Vijana wa Kwankonje mnazeeka kabla ya wakati wenu. Bakora za CCM zinavyowacharaza.
Wanawake hata vigelegele hamna.
Hali zenu wakulima Kwankonje, hamna huduma yoyote ya kuweza kuboresha kilimo chenu. Na kilimo unacholima hapa, mazao unayoyapata yoyote yale, kwa sababu ya gharama kubwa za usafiri, mkulima hauambulii kitu. Na wakulima wa Kwankonje hawapewi fursa ya kuweza kupata zana bora, mbegu bora. Wafugaji hawapewi taratibu nzuri za kuweza kupata mifugo mizuri. Ndugu zangu wa Kwankonje, tunaomba kura zenu, tuwekeze kwenye afya, kwenye afya ya kina mama wa Kwankonje. Kina mama wapate fursa, wakiugua, wakipata ujauzito, waweze kwenda kwenye kliniki yenye dawa, yenye muuguzi, yenye mkunga mwenye huruma na